Nimekaa sana Marekani, nimekaa almost miaka 30.
Kwanza ningependa kufahamu jina lako, naitwa nani? Manake da nimesikia umetua Bongo, nikasema ngoja nifike niweze kuzungumza na wewe.
Asante kaka wangu. Mimi naitwa LOVENESS Mamuya, aka Iron Lady.
Maisha yako mengi yameonekana kwamba ukiishi nchini Marekani. Nini haswa kilikupeleka huko?
Kilichonipeleka Marekani maisha, kuhangaika.
Na ilikuwaje kwa mara ya kwanza umedondoka nchini Marekani na wewe ni mgeni pale? Ulianzaje kuyatafuta maisha?
Hiyo ni story ndefu sana. Nilidondoka kama Watanzania tunavyoenda. Kwanza nilienda kutembea, sikuwa na mpango wa kuishi. Nilivyoenda kule nikaona ma opportunity kibao, nikaona embu nibaki nitafute maisha. Sio tena watu wa Kichaga. Nilivyoangalia nikasema hapa nabaki. Nikajiendeleza kielimu, nikaendelea kuishi mpaka leo.
Na umekaa kwa muda gani na nini ambacho kimekurudisha nyumbani?
Nimekaa sana Marekani, nimekaa almost miaka 30. Almost. Nimerudi nyumbani kwa sababu nimerudi nyumbani kuwekeza. So unajua nyumbani ni nyumbani, eh? Ya, unakaa sana nje alafu unakuja unaona umri unaenda. Unaona sasa hebu niwekeze na mimi nyumbani. Then nikaangalia nini napenda kufanya, opportunity kubwa, nikaona ni kipindi kizuri nije nyumbani. Angali bado na nguvu kidogo.
Utofauti wa maisha ya Marekani na maisha ya hapa nyumbani ni upi upande wako ambao umeyaona? Kwa sababu ushaishi nchi zote mbili. Tena inawezekana kwamba kwenye miaka yako ya kuzaliwa inawezekana miaka mingi imeishi Marekani kuliko Tanzania.
Kweli kabisa. Unajua mimi nimeondoka nikiwa 20s. Kwa hiyo maisha ya Marekani ukiniuliza kwenye upande wa maisha mazuri, maisha bora, ndio Marekani of course ni first world. Marekani maisha ni mazuri, lakini huwezi kucompare maisha ya Marekani na maisha ya nyumbani. Ya nyumbani yana uzuri wake kwa sababu saa zote unaona familia, unaona ndugu, lakini ukicompare luxurious life, maisha yale muhimu ya binadamu, of course Marekani ni kuzuri.
Nimedondoka hapa nimeona Lomatan, Lomatan. Nikasema ni nini? Ngoja nimuulize huyu dada anaweza kuniambia kitu.
Oh, Lomatan, umeona nini? Umeona Lomatan gin, umeona Lomatan whiskey, umeona Lomatan vodka, umeona Jagaboom, umeona nini?
Nimeona vyote.
Okay. Lomatan ni brand yangu binafsi, ni brand yangu ambayo naitengeneza Ujerumani. The best distiller in Germany ndo natengeneza my brand. Pia nina Lomatan wine ambao ninatengeneza France, Bordeaux. So nina chain of drinks. Hizi za leo ni nne tunazibrand, alafu zingine zinakuja.
Na uwekezaji wako ambao umeufanya, kwa nini haikuwa Marekani ukasema nakuja kufanya nyumbani?
Oh, nilitaka nianze na nyumbani, Marekani next, of course. I'll do also America. I'll do all over the world. Lakini nisema lazima nianze na nyumbani kwa sababu nataka nyumbani kwanza. Unajua unaambiwa nyumbani kwanza afu kwingine baadaye. Na isitoshe tu hivyo, sasa hivi pia niko Nigeria. Yeah.
Wanasema tangia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, wanawake mnaonekana mna power sana ya kufanya kazi kama ambavyo yeye anafanya kazi. Nini haswa ambacho kimewachangamsha kwenye miaka hii ya Mheshimiwa Rais?
Kwanza kabisa naomba kwanza nimshukuru Mama Samia. Unajua Mama Samia ndio jembe letu, ndio mfano ametufanya sisi wanawake tujione tunaweza. Kwa hiyo ametupa msukumo mkubwa kwa Mama Samia. Ndio maana unaona wanawake wako wengi wanaona kumbe inawezekana. Mama ameweza na sisi tunaweza. Unajua mwanamke siku zote anaweza, ukimwezesha mwanamke anaweza.
Umeniambia umeishi Marekani miaka 30. Nataka nisikie kutoka kwako. Ukiwa Marekani, ni mwanamuziki gani wa Bongo Flava ambaye anasikika sana kwenye radio za Marekani au wanamsikiliza au wanazungumziwa huko ambaye wewe unafahamu?
Sasa hapo hiyo that's my, yani nataka nikwambie mimi kwanza niko Marekani lakini akili huwa iko Tanzania. Mimi wanamuziki wote ambao wa Tanzania wanaimba mimi ni fani, lakini wote waliokuja Marekani wanasikilizwa. Kwa mfano Alikiba, Diamond Platnumz, nani Rayvanny, Konde Boy, wote wanapendwa na wanasikilizwa, na huwezi kuamini sasa hivi nyimbo zao zinasikilizwa mpaka kwenye radio, mpaka restaurant.
Ni kweli kwamba baadhi ya wasanii wakija Marekani huwa wanaimba kwenye vimigawa na sio kama zile kumbi kubwa ambazo watu huwa wanasema, wengine wanasema huwa wana edit. Ukweli ukoje? Kwa sababu wewe una experience ya kukaa miaka 30 Marekani.
Kwanza kweli na experience. Kwanza naomba tu nikwambie, mtu wa kwanza kumleta Diamond Platnumz Marekani ni mimi.
Nipe hiyo, ilikuwaje?
Nilikuwa nampenda sana Diamond, nyimbo zake mwanzo anavyoimba, nikakutana naye Mlimani City. Nikamsimamisha, nikamwambia mimi napenda sana nyimbo zako, lazima nikupeleke Marekani. Na nikampeleka. Na ili swala la kusema kwamba wana edit ni uongo. Watanzania hatuko wengi kama Wamarekani, na Wamarekani ndio wameanza kuzielewa nyimbo sasa hivi. Kwa hiyo wakati anafanya hizo performance, tunategemea kuona Watanzania, Wakenya, Waganda. Kwa hiyo zile ni wanajazwa kwa uwezo wa watu waliokuwepo. Kwa hiyo sio kwamba eti yeye hawajazi, hapana, wanajazwa kwa uwezo, lakini sasa hivi wanajaza zaidi.
Umesema ulikutana naye Mlimani City, ukamsimamisha ukamwambia mimi nitakupeleka Marekani. Na nafahamu Diamond ni mwanamuziki ambaye ulinzi wake ni mkubwa. Ilikuwaje katika kumsimamisha na yeye kusimama na kukusikiliza kwa wakati huo?
Yani that time Diamond alikuwa sio Diamond wa sasa, ni zamani. Nenda kafanya hiyo research, Diamond alikuja mwaka gani? Alikuwa mwenyewe, alikuwa na bodyguard wawili tu, na mimi nilikuwa nimekuja vacation, nikaenda Mlimani City, niko na mtoto wangu mmoja, akaniambia auntie, unampenda Diamond yule pale? Nikamwambia twende tumfuate. Tukamfuata nyuma, tukamsimamisha, simple like that.
Ukuogopa msanii mkubwa kama Diamond na hata alivyokuwa akichomoka kipindi hicho, najua kwenye nenda kamwambie mangoma mengine kama Kesho na nyingine nyingi ambazo zilikuwa zikifanya vizuri kipindi hicho, ukustuka kusema mfuata itakuwaje?
Hapana, sikustuka. Kwa kawaida tu alikuwa. Sikustuka kabisa, yani sikumuona yani kwamba nini, afu ni kijana anaheshima sana. Yani nilivyomgusa tu nikamsalimia, nikamwambia naomba namba yako, mimi napenda nyimbo yako, mimi fan wako, nataka uje US. Na that time nilikuwa niko kwenye mambo ya siasa sana. Kwa hiyo nikamwambia nataka uje unifungulie tawi moja. Akaniambia why not? Akaja na nikamleta na timu yake. Ndio ilikuwa first time anaingia America.
Unaonekana ni mwanamke mwenye confidence sana. Nini haswa silaha yako ya msingi ambayo inakufanya uwe na kujiamini kiasi hicho?
Kujiamini. Kujiamini cha kwanza kabisa kujikubali. Mimi najikubali sana. Ukishajikubali unajiamini.
Kila mtu anasema bwana, unajua binadamu bwana, kila mtu ana silaha yake ya mwisho hiyo hiyo akipiga ndo anaua kabisa. Wewe ukijitazama kama mrembo, unadhani silaha yako kubwa ni nini?
Silaha yangu kubwa kupiga kazi, napiga kazi, nafanya kazi. Najiamini kwa sababu nafanya kazi, naweza kujitekea mwenyewe. Ukiweza kujitekea mwenyewe mwanamke unajiamini sana.
Siku yako huwa inaanza vipi na inaisha vipi, na siku yako nzuri kabisa inakuwaje?
Siku yangu inaanza ya kwanza kabisa asubuhi sana, naamka kumshukuru Mungu kabla ya kitu chochote. Nikishamshukuru Mungu, narudi kulala tena kidogo. Then naamka naanza kufanya kazi. Na siku ambayo na furaha sana, siku na ambayo na furaha sana nikimsaidia mtu. Nikikutana na mtu ambaye ana tatizo au ana shida, akanielezea, alafu nikamsaidia, basi siku yangu inakuwa nzuri sana.
Kwa mfano hapa unaambiwa unatazama filamu za kibongo za Tanzania nyumbani. Inawezekana mtu ukawa mbali Marekani, una hamu ya kuangalia nyumbani kwenu vinavyoendelea na vitu kama hivyo. Ni wasanii gani ambao ulikuwa unawaangalia na ulipofika hapa Bongo umewahi kuwahi kukutana nao na ukawaambia kwamba da, nyinyi mlikuwa mkiniliwaza nikiwa nje ya nchi?
Wasanii wa Bongo Movie. Na wanangu sana, Batuli, Irene Uwoya. Love, nampenda yule Love kwa jina wangu, Jua Kali, yeah.
Love Jua Kali. Ukitaka kumuelezea Love Jua Kali, unamuelezea kwenye engo gani ambazo wewe binafsi zinakufanya uwe rafiki yake?
Yaani Love ni kama mimi, ni Love kweli. Unajua mimi naitwa LOVENESS, so wananiitaga Love. Nampenda confidence. Yaani nampenda sana. Napenda alivyo na confidence, hajali sijui mtanie mnene nini, no no no. Yeye ana confidence. Na ukishakuwa na confidence katika hii dunia, that's it. Nampenda sana.
Nini kilikukutanisha wewe na Irene Uwoya?
Oh, Irene. Kwanza wakati kidogo niko msichana, watu walikuwa wanasema nafanana naye, which sio sana. Alafu ninampenda tu alivyokuwa kwenye movies, enzi za kina marehemu Kanumba, yeah. Kwa hiyo nilikuwa nampenda tu.
Ni kitu gani ambacho huwa ni furaha ya maisha yako?
Furaha kabisa ya maisha yangu. Furaha ya maisha yangu na define very simple. Furaha ya maisha yangu ni kutatua jambo la mtu au kusimama kwenye mtu kwenye uhitaji afu nikaweza kutimiza ile shida yake. Hiyo ndo furaha kwangu.
Kama ikimpendeza Mheshimiwa Rais akasema anataka kuchagua mtu mmoja awe msaidizi wake ambaye akisema neno kwake litakuwa linapita moja kwa moja, unadhani anakupa nafasi gani?
Kwenye advisory, akiwa anataka ushauri, mimi nafikiri kwenye ushauri ningekaa.
Na ndio ungemshauri nini? Anakutazama sasa hizi Mheshimiwa Rais, sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda wananchi wake, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ungetamani kumshauri kuhusu nini?
Ningemshauri kwamba mama, yani asisikilize sana kelele za nyuma. Yeye aendelee kusimama, apambane. Wanaomuelewa tunamuelewa, wasiomuelewa wamuelewi. Apambane, mwanamke ni nafasi yake, asimame kwa sababu wanawake wengi nyuma tuko nyuma yake. Na unavomcrush mwanamke kama Mheshimiwa Rais, ina maana unamcrush mtoto wako wa kike ili asiweze kuendelea. Kwa hiyo kama mwanamke unabidi usimame, umsupport, na ndio maana tunamsupport kwa vitendo. Alisema diaspora rudini nyumbani, mje mwekeze, ndio hivi tupo. Kwa hiyo mimi nachotaka kumwambia aendelee, asimame, apambane. Urais sio kazi ndogo, kuwa kama mwanamke, asijali haya mengine.
Kuna muda mtu unakaa unafikiria, unasema sasa ni muda wangu wa kupumzika. Kwenye timu zetu za Tanzania, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki mkubwa wa Yanga. Mimi Yanga damu.
Na tangu uanze kufurahia timu yako ya Yanga, ni kipindi gani ambapo ilikupa furaha sana na hauwezi kusahau?
Mimi na sitakaa nisahau, nilienda siku moja uwanjani kuangalia Simba na Yanga. Lakini ile stress na mapigo ya moyo sijawahi kurudia tena. Kwa hiyo mimi nimebaki kuwa wa kuangalia kwenye TV. Na nachukia ile stress ya kufungwa nini, nachukia sana. Kwa hiyo napenda tu kuangalia Yanga kwenye TV, sio uwanjani. Sirudi tena.
Ilitokea nini?
Tulianza kufunga Yanga, Simba wakafunga, alafu zile kelele zile mimi zikawa zinani stress pale uwanjani sana. Yaani sana. Alafu nikawa nasali saa ngapi mpira unaisha tuondoke tu tumefunga. Kwa hiyo yani ile sintoisahau ile siku.
Wachezaji watatu ambao unawapenda sana kutoka klabu ya Yanga ni wakina nani?
Ambaye hapo kwa kweli napenda timu nzima.
Hapo ndipo patamu hapo.
Timu nzima wako vizuri.
Watu wanasema kweli timu nzima inawezekana ikawa nzuri, lakini kuna wale ambao wananifurahisha zaidi. Kuna labda namba 1, kuna labda namba 2 au namba 3 au namba 11 au namba 9.
Mimi ni timu nzima, nitakuwa muongo. Mimi timu nzima naipenda, naishabikia. Na mwingine nilikuwa namshabikia wa nje, Aziz Ki.
Aziz Ki, mume wa Hamisa Mobeto.
Yeah. Ndio.
Ushawahi kukutana?
Ndio.
Stori zilikuwaje?
Poa tu mkwe wangu yule.
Kwa Hamisa au?
Yeah, kwa Hamisa.
Hamisa ni mwanamke wa namna gani?
Hamisa ni mtoto mzuri sana, ni mtoto mpambanaji, ni mtoto ambaye anajielewa, ni mtoto ambaye amepitia mengi sana, na ni mtoto ambaye amebadilika sana, na amekuwa ni mtoto ambaye kwanza anamjua sana Mungu na ananifurahisha sana ubadilikaji wake.
Watu wengi au wale watu wenye roho za kwa nini walitabiri kwamba hawezi kukaa kwenye ndoa, lakini tunaona miaka inakwenda na tunaona jinsi alivyokuwa na furaha na mume wake Aziz Ki. Labda wewe ukitaka kumwambia kitu Hamisa Mobeto juu ya ndoa yake ili iendelee kustawi kama ambavyo tunaiona, unatamani umwambie nini?
Of course kila ndoa zina changamoto, na siko hapa kumwambia kwenye kamera afanye nini. Yule ni mwanangu, nishamwambia sana. Ila nataka tu kuambia watu watasubiri sana. Yaani yupo kwenye ndoa, ataendelea kuwepo na yupo. We imagine mimi ni mama yake. Kwa nini atoke kwenye ndoa?
Chezea mtoto kwa mama bwana.
Ndio.
Neno lako kwa siku ya leo tukiwa hapa kwenye kiwanja Matata ni lipi?
Neno langu kwanza ni kuomba Watanzania wote waipokee hii drink, ni yao, ni yetu wote. Hii ni drink ambayo nimeisimamia kwa kiwango kikubwa kufuatilia, ku make sure wapati mavitu fake. Yaani ni pombe ambayo wakinywa kwanza haina hangover, Umenielewa? Ni pombe ambayo imetengenezwa kwa ustadi mzuri sana, ni pombe nzuri, kwa hiyo naomba Watanzania waipokee na hii ni pombe yao. Lomatine Jagaboom ni pombe ya Watanzania.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.